Hii.
Poa, niacheni basi hivyo. Acha hivyo.
Oa, tulia tulia dogo.
Tulia dogo dogo utaufa. Oya.
Oa mdogo wangu.
Oa,
Ushawahi kufa?
Oa mdogo wangu.
niacheni basi.
Unazingua hebu. Tulia.
Kuna mtu mmoja anatusumbua tulali usiku.
Ana bwana, hata ni mwizi au anawasumbua?
Hamna, si ana maombi, si ni mwinjilisti. Tunashindwa kuelewa, yani ni kelele, maombi yake hayana kikomo.
Ah, waginajua mimi sijaenda. Nienda kanisani.
Oya mwangu.
Oya vipi?
Oya vipi wakati kwa mwinjilisti ni hapa.
Oa dogo vipi sasa wewe ndo mwenyeji hapo unatuacha tu tunapiliza piliza. Ndo nini sasa hiyo?
Oya ndo wapi dogo?
Ndo hapa.
Bora kuna kiti tu hapa mzee vipi?
Sasa najua.
Oya wapi?
Wapi sasa?
Kwa mwinjilisti ni hapa, ni hapa.
Mbona hapa mlango umefungwa mzee? Mbona hamna mtu mzee hapa?
Mwangu vipi?
Oya vipi wanetu, mbona aone yuko wapi sasa Bob?
Mlango umefungwa kitengo.
Sasa najua alikoenda kwake ni hapa.
Oa twenzetu basi.
Oya.
Ushawaambiwa.
Au
Oya sikia sikia. Yumo humu dadeki.
mbona kama simu inaita au?
Au tuvunje mlango wanetu.
Achana nayo bana. Siku nyingine.
Oya vipi yumo humu? Ah.
Sasa tutakujeje?
Hapo mwanetu wewe ni wa kunipinga sana, mbona usituvunje?
Tunavunja mlango au sio?
Oh, sikia sasa kitengo, sikia nikuelekeze, unaona? Kama vipi tusebenze tuchole tu hapa.
Oya dinge, tunavunja mlango hapo.
Mambo ya kuvunja mlango achana nayo. Achana nayo.
Oya sikia mwanetu, sana zingua,
Oa twenzetu.
Oya,
tutarudi.
Twenzetu bana.
unasingua mwanangu.
Oya pisha sasa.
Sasa pisha nini sasa wewe?
Wewe ona pisha
Wewe na wewe msenge nini sasa? Hebu zima ngoma hiyo dogo.
Ah, twenzao.
Maka.
Oh, wana kitengo vipi mbona tumekaa kaa tu hamna chigi, hamna figi, yani dawa hamna, shida nini wala?
Sasa mwanetu hujui nini sasa hivi watu hivi hawaonekani mwanangu.
Si wenyewe tunakutegemea wewe mwanangu.
Sasa mwanetu unategemea vipi mwanangu? Naona dili zimevuma hapa mwanangu, watu ndo hivyo mwanangu, apiti mtaa yetu. Mimi napiga dili gani sasa?
Poa mwanangu, vitengo situingie mjini tukatafute maisha. Au vipi mwanangu, maana huu mtaa.
Naona kama vile umekauka sana.
Hapo mwanangu umenena mwanangu, sio kama jamaa yangu analaumu hapo.
Au omboi vipi?
Mwanaume vipi analaumu bobu?
Kwa penzetu basi.
Tulia, tulia. Na kitu kimeingia hapa hujaona pande ile.
Kweli.
Dogo dogo, hebu tulia.
Yeah, mtoto kiume najituma na nguvu tena jasiri, hata shule sikusoma, sikuwa na
Tulia kama ulivyo mwanaume.
Nimewafanya nini sasa?
hela, swa akili, so nipe dili mbili king
Wadogo. Oh,
Tulia.
alfajiri, then
tulia dogo bwana.
Tulia, mmenunua kwa hela zangu hizi.
usinipe za vipindi usiponiona tabasha safari
Leta vitu hiyo tulete.
Acheni bana, acheni.
Dogo, nataka kufa au?
Tulia, oh ai.
Oh, niacheni basi hivyo. Acha hivyo.
Oa.
Tulia dogo dogo, utaufa.
Tulia, tulia.
Oya.
Wa mdogo wako.
Ushawahi kufa?
Wa mdogo wako.
Niacheni basi.
Unazingua wewe. Tulia.
Jamani, sameheni jamani.
Oya, tulia wewe. Shamba.
Naona sasa mnavyonifanya nini sasa?
Oa, tulia dogo.
Dogo tu. Oh, unatuimbia taarabu au?
Oa
cha beef then mix macaroni inapendeza, ni mambo tu ya fedha, full diet ni muhimu ipatikane kwa meza. So nye mnasemaje masela, tusake dili tukamate mahela, right?
Jamani, sameheni jamani.
Oya, tulia wewe. Shamba.
Jamani, unaona sasa mnavyonifanya nini sasa?
Dogo tu.
Tulia dogo.
Oh, unatuimbia taarabu au?
Oa
Dogo, hebu baba.
Yo.
Shapiga mshindo sasa hivi mnabwacha nini?
Sijui hata fanye dili ipi, naona kama vile zote zilipi. Nishamu wamekufanya muziki kuja 41 night, anataka mahela. Nimeshachoka haya maisha mtaani, office maskani, breakfast mjani, wakati kichwa kinawaza mamilion, vipi nita ride na mamaji ya stallion. So kila kona ya mtaa weji mix figure dili 1 2 1 2 the 5 6. Ikiwezekana unapiga hata fix, acha woga wa kulala sijui kituo cha polisi bila mapenzi.
Oh, asante Mungu. Sijui hawa jamaa wangenifanya nini mimi.
Ye bwana wewe.
Mwenyekiti.
Sasa bwana, unajua nyie bwana watu wa bucha.
Asi karibu mwenyekiti tu.
Habari za sasa hivi?
Habari za sasa hivi ni njema.
Mimi niseme bwana nimekaribia.
Asi karibu tu mwenyekiti.
Brother, habari bwana.
Salama kwema.
Sasa lakini hizi manga, hizi ni manga kwa ajili ya nyama tu.
Hizi ni kwa ajili ya nyama, kukatakata mifupa, kila kitu.
Ah. Bwana kijana wangu naona sasa kumbe bwana mabiashara ya bucha yamekubali bwana.
Kawaida kawaida tu tunabangaiza hivyo hivyo.
Sio kawaida, naona maisha yamebadilika, umenawiri vizuri yani unaona kama yani brother hapa anajenga tu nani kule.
Maisha bado ni magumu. Si unajua anakula anashiba. Mtu akiwa anakula anashiba lazima mabadiliko yawepo, lakini bado kifedha hatuko sawa.
Eh bwana. Kile sawa kabisa.
Bwana, kuna mtu mmoja anatusumbua hatulali usiku.
Bwana, hata ni mwizi au anawasumbua.
Hamna, si ana maombi, si ni mwinjilisti. Tunashindwa kuelewa, yani ni kelele, maombi yake hayana kikomo. Yani mtaa mzima hatulali. Yani hatulali usiku, yani kelele mwanzo mwisho, yani si maombi gani haya mwenyekiti? Hebu jaribu tusaidie hili tatizo, tupate angalau usingizi hata kidogo.
Aha. Eh bwana, kumbe bwana ni kitu kidogo hicho.
Kinatusumbua mno.
Sasa ngoja nikwambie, mimi kama mwenyekiti nitahakikisha nalifanyia kazi hilo. Sawa bwana.
Yani angalau apunguze, hatukatai maombi, ikibidi aache,
Hapo yani ikibidi aache, sio apunguze. Eh bwana, mimi niseme kwamba
kwa sababu tunashindwa.
nimekuelewa bwana.
Na
Nimekuelewa. Mimi kama mwenyekiti wako ndalifanyia kazi, ila sasa ndugu yangu kanyama basi kidogo.
Kanyama mwenyekiti huko sawa, lakini tunaona sasa hivi akali ka uchumi hakako sawa.
Ukinipa hata kama hako bwana.
Aka Sasa tulikuwa tumeandaa kama mteja mwenyekiti. Na mteja mwenyewe huyo hapo.
Bana. Sasa bana mimi nikutakie bana kila la heri brother. Kila la heri ni kusema kwamba kazi njema hapa iendelee bana.
Lakini mwenyekiti, jaribu tutembelee, usife moyo kwa sababu ukikuta bucha iko sawa.
Mimi hapa ni ofisini kwetu hapa, kila siku kila day utaniona hapa.
Yaani karibu sana. Yaani tusaidie kwa hilo tatizo basi.
Bana.
Ile tatizo linatusumbua.
Kila la heri mimi bana naondoka.
Wewe tunakutakia, lakini sijui hapa tutafanyaje? Kanyama nako tumebakiza kadogo.
Sasa fanya kitu kidogo. Fanya kitu kidogo. Haka dogo akanitoshi mimi na familia yangu. Acha nije na mimi muda kidogo nikuchangie ili na wewe sasa uweze kuniongeza kama unaniongeza maisha ya bwana.
Itakuwa jambo jema mwenyekiti.
Sawa kabisa.
Tusaidie kwa hili tatizo.
Lakini hizi mpanga hizi jamani.
Hizi manga ni amani, amani, amani.
Hazina shida Amani naona
Amani mwenyekiti. Karibu sana mwenyekiti.
Hazina shida hizi.
Aisee kipenzi, nikwambie kitu.
Na.
Yule kijana wa siku ile ulikuwa unamuongelea, yule kijana ni bonge la kibaka.
Yule kijana aliyetupita kule, yule mrefu ni kibaka. Wewe umejuaje?
Yaani siku moja nilimshuhudia kwa macho yangu, nilichokiona huwezi amini.
Afu ikawaje?
Yaani ilikuwa hivi.
Leta vitu vyote.
Dogo tuli.
Acheni bana, acheni.
Oh, dogo nataka kufa au?
Tulia, oa hii.
Samehewa na nani? Shambani.
Mwanangu, unaona sasa mnavyonifanya nini sasa?
Oa, tulia dogo.
Dogo tu. Oh, unatuimbia taarabu au?
Oa hii. Dogo vipi?
Unaleta. Ona tushapiga mshindo sasa hivi mzee mnabwa.
Mpenzi wangu, kumbuka dunia duara, ina vitu vingi. Ndio maana kama unakumbuka hata siku ile nilikwambia uwe makini sana na vijana wa siku hizi, wana mambo mengi.
Kweli mpenzi wangu,
Jichunge sana mpenzi wangu, maana vijana wa siku hizi hawaeleweki.
ila wewe kwangu tu mpenzi wangu unatosha sana.
Nafurahi kusikia maneno matamu kama haya. Nakupenda pia.
Shogangu, nimekupata. Zama siku
Ni nzuri shoga yangu. Vipi mdogo wangu?
safi, mama jambo.
Ajambo, mbona umepotea hivyo mdogo wangu?
Ndugu yangu, si ni yule kijana John ananisumbua sumbua kila akiniona, yaani ananisumbua sumbua tu.
Kijana yupi mdogo wangu?
Hivi hivi kijana anaitwa John,
John bado anakufuatilia?
yaani bado ananisumbua kwa kweli, yaani nashindwa kuelewa, ni sijui nifanye nini dadangu. Mimi na mtu wangu nampenda na ananipenda.
Pole sana mdogo wangu, ila mimi naona nawahi. Siku nyingine nitaonana ili unielezee vizuri. Sawa.
Basi sawa, hamna shida udugu.
Haya.
Odi odi mwenyekiti we. Yupo kweli huyu? Imefungwa hiyo. Hana hayo. Hii sasa hapa. Sasa kama hayupo basi sasa atamkuta hapa hapa, hata kama akija usiku atalala hapa hapa. Sasa
Sikia waneta kule goma langu naliachia.
hilo achia hilo inaishi.
Kitengo kitengo. Kubabake mwinjilisti.
Mwinjilisti leo namniongea na makamasi. Vijana, nini tena jamani?
Umekwisha.
Sasa nimekwisha jamani, nini?
Si uje ufe. Si uje hujasikia.
Oa. Ufala huyu labda hame hiki kijiji. Umsenge labda. Huyu amechokoza mitaa sio.
Sasa sikia, si mnasikia wahuni?
Oh.
Wewe atarudi tu.
Yaani labda hame tu mtaa.
Oya.
Wa kitengo, wazee.
Sasa sikia na wapaka wasikilizeni kwanza. Hapo huyo ana Mungu gani? Mbona kila tukimpata anaturuka tu? Wewe wanetu tukajipange. Eleweka. Mungu gani ana Mungu gani? Kidogo tu tunamkosa.
Mpenzi wangu Anita,
Be.
najisikia furaha sana siku ya leo.
Hata mimi nina furaha sana leo.
Nashindwa niongee neno gani ambalo Anita, hata kama nikimaliza mwaka mzima hatuonani, itakuwa inatembea ndani ya akili yako, kwa sababu nimeenjoy sana. Anita,
Be.
nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Anita, nitazame. Anita,
Be.
siku moja mamangu nitakupeleka nikutambulishe nyumba kwa wazazi wangu.
Nitafurahi.
Sasa unasema tu utafurahi, mbona hujaanzia kwangu kufurahi sasa hivi?
Kwani sasa hivi sina furaha? Nina mbona?
Mbona kama sioni
Ipo mbona mimi najiona leo na furaha.
kabisa, kama nilionayo mimi moyoni mwangu.
Yeah.
Ni vizuri, nafarijika sana. Chumba kama hiki kinahitaji mtoto mrembo kama wewe,
Basi tuwe tunaishi wote.
wala ndani. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Ah, shemu. Shemu.
Nani shemeji yako?
Ah, siwe hapo shemu.
Ushaanza kunizoea eh?
Shaanza kuzoea kivipi shemu?
Unanipotezea muda, naomba unikome. Tena usirudie tena kuniita shemshemu. Jione.
Shemu na shida nisikupe basi.
Shida gani hiyo?
Sasa
Shem kitu gani? Ushaanza kunizoea.
Mungu wangu. Yesu anisaidie. Yaani vijana. Yesu wangu. Nimekosa nini kwako? Mbona kila kitu napata? Mungu, nakuhitaji muda huu sasa. Ukanilinde. Kwa maisha Bwana inanifuata. Kwa nini? Mungu wangu, nakuhitaji muda huu. Niko sehemu ambayo haijulikani niko. Nakuhitaji wewe, malaika zako watume Mungu wangu. Waje kunisaidia katika hili pori. Maana serikali na wanyama wakali sana. Mungu, nakutumainia wewe. Nakutegemea wewe Mwokozi wangu. Amen.